Na mtazamaji, na sasa tukiangazia taarifa ambayo imezua hisia tele haswa miongoni mwa wanawake kule Limuru, ni kwamba wenyeji wa Limuru kaunti ya Kiambu wameandamana hadi kwenye kampuni moja eneo hilo inayodaiwa kuwadhalilisha wanawake wanaofanya kazi katika kampuni hiyo. Inaarifiwa haya yalitokea baada ya kisodo kilichotumika kupatikana katika maeneo ya kazi na wasimamizi hao kuwalazimu wanawake kutoa nguo ili kukaguliwa waliokuwa katika kipindi cha hedhi. Margaret Kimathi anaarifu kuwa bunge limelazimika kujadili swala hilo.
Cannot allow that to go on in our county.
Mmoja baada ya mwingine, wanawake hao waliojawa na hasira walifululiza hadi kwenye kampuni ya maziwa ya Browns wakiwa wamebeba visodo na kuvipachika kwenye lango la kampuni hiyo, ishara kwamba wanapinga kitendo hicho cha unyama kilichofanyiwa wanawake hao.
Ndio tumekuja hapa kushikana na hao wakina mama tushutumu hilo jambo lililotendeka. Ni jambo ambalo sio jambo la kupendeza na ni jambo ambalo tutakubaliana nalo. Kina mama lazima waheshimiwe, kina mama lazima wapate haki yao.
Inaarifiwa kwamba wanawake hao walilazimishwa kuvua nguo zao ili wakaguliwe ijulikane nani alikuwa katika wakati wake wa hedhi, swala ambalo limeghadhabisha Wakenya wengi.
Cannot allow that to go on in Limuru. Yes. As the women of this county, yes, we are condemning that with the strongest word possible.
Wanawake wako mstari wa mbele wakidhulumu wanawake wenzao na kuwatesa na kuwatoa nguo zao za ndani ili waone uchi yao, ati sababu waone ati ya kwamba wajue kama mmoja wao kama ni yeye amefanya lile jambo lilifanywa katika hii kampuni.
Saa chache baada ya suala hilo la kutatanisha kuibuka, mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Kiambu Ann Muratha amewasilisha mswada bungeni kufuatia dhulma dhidi ya wafanyikazi wanawake na kuwataka washukiwa hao kuchukuliwa hatua zaidi ili kukomesha unyama huo.
We strongly condemn the call-out treatment given to the female employees of Brown Cheese Company Limited, and we demand further actions to be taken against the senior manager for acting in this inhumane manner.
Mswada wake uliungwa mkono na wabunge zaidi.
We consider that the given company did not have the right working conditions for women, because for a woman to dispose a sanitary towel in a dustbin, it means in their washrooms they've not catered for a facility like that.
And what is so sad, it is because it's the woman who subjected them to that act. A serious action need to be taken, Honorable Speaker.
Hata hivyo, wasimamizi wa kampuni hiyo wameomba msamaha kwa Wakenya huku wakisema kuwa tayari wamewachukulia hatua baadhi ya maafisa wake na kuwasimamisha kazi kwa muda ili kuendeleza uchunguzi.
The company is engaging a third-party HR company to conduct an independent investigation of the matter and allow all employees a chance to discuss the matter with an external party.
Akithibitisha kukamatwa kwa watatu hao, kamanda wa polisi katika eneo la Limuru Philip Mwania amesema kuwa wanaendelea kuchunguza kisa hicho cha kutatanisha, kwani kampuni hiyo imehusishwa na tetesi nyingine zaidi kuhusu dhulma dhidi ya wanawake.
DCI waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini.
Watatu hao watafikishwa mahakamani siku ya Ijumaa ili kujibu mashtaka. Margaret Kimathi, NTV.